Ndio maana Yao Yao dakika 45 zote kacheza staili moja.
Moja.
Yeye akipata mpira tu anaondoka bila kujua nini kategeshewa. Ndio maana kuja kuangalia katika upande wa Yao Yao ndio kulikuwa kuna madhara makubwa sana.
Kumbe alikuwa anapishana na mtu kipindi cha kwanza, mashambulizi mengi yalikuwa yanapita huku.
Kipindi cha kwanza kulikuwa kuna madhara makubwa sana. Kwa sababu wale jamaa walikuwa wanaofanya kama Yao Yao atakabwa na fullback yao namba 3, si ndio? Itasababisha huyu namba 7 haja nyuma kuja kupokea mpira namba 3 anapopokea. Sasa akija nyuma kuja kupokea mpira, kumbuka Yanga wana namba 6 na namba 8, maana yake atasogea naye. Akishasogea naye Yao Yao rahisi kurudi kwenye nini?
Kwenye namba yake.
Kwenye namba yake. Maana yake watakuwa sehemu salama. Sasa tunampa wakati gani mgumu? Akiondoka Yao Yao anapishana na fullback namba 3.
Wapishana
Alafu huyu winga yetu anasubiri yeye kupokea mpira, anaenda kukaba namba 4, anaenda kukaba namba 6. Na akishachukua mpira akipiga pasi kwa winga wake, fullback ishasogea juu, ipo ndani.
iko ndani.
Kwa hiyo